Rais wa Zanzibar ametoa tamko hilo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za mji mpya wa Kwahani, ambapo amefahamisha kuwa miradi mbalimbali inaendelea katika maeneo tofauti ni utekelezaji wa ilani ya CCM na dira ya maendeleo ya Zanzibar. Rais Dr. Shein amewaambia wananchi kuwa bado ardhi itaendelea kuwa ni mali ya serikali na miradi ya maendeleo ya aina hiyo itaendelea kwa manufaa ya watu wote, na kuwataka wananchi kuunga mkono kila hatua inayochukuliwa na serikali, kwani inafanya hivyo kwa ajili yao.
Tulitaifisha ardhi, tukasema yote mali ya serikali. Kwa hivyo ujenzi huu unajengwa juu ya ardhi, nyumba zote zinajengwa kwenye ardhi, na ardhi ni mali ya serikali. Nyumba ya mtu binafsi hatumuingilii, lakini ardhi yetu. Pale ambapo tutaamua tunataka hapa kujenga soko na kuna nyumba, tutampa taarifa mwenye nyumba, bwana yetu tunataka utupishe, tupishe, tunataka kujenga soko la watu wote. Nitaka wapi? Kama pale pa kutafutia tunapo, tutaambia tunapo, hatu hapa katafute mwenyewe, tutakulipa fidia nyumba yako na vitu vyako hizi, kakae pahali pengine. Ndio sheria inavyosema. Sasa walikuwepo vijana wetu wachache kwenye ile kwa idara ya ardhi au shirika lile, wanaambiwa wafanye hesabu ya kulipa watu fidia compensation, wanachanganya na gharama ya ardhi. Wanalipa pesa zao za nyumba au shamba au minazi, wanahesabu na ardhi. Mimi nilipata habari nikamwambia waziri, njoo, hili mmelipata wapi nyie na kuingiza ardhi ndani ya gharama za compensation? Kwani ardhi ya nani hii? Wengine mawaziri wetu wapya hawezi kujua maskini. Kaambia mwisho leo kafanyeni compensation without land charges, gharama ya ardhi hazimo, ardhi ya serikali. Ziko kidogo sana Mwembe Tanga pale Mapembeani, na ziko Mji Mpya Miembeni, nyumba kama hizi za serikali. Wakae wafanyakazi wa serikali wanyonge.
Kwa mara nyingine, Dr. Shein amewahakikishia wakazi wa Kwahani walioridhia kupisha ujenzi huo kuwa wasiwe na mashaka, kwani watarudi katika nyumba zao zikiwa katika ubora zaidi.
16 Januari mwaka 1966 ujenzi ukaanza Kilimani. Walipomaliza Kilimani ukaanza ujenzi Michenzani, hatua kwa hatua, miji ya kisasa, nyumba nzuri za kisasa imejenga serikali yetu wenyewe. Hakuna fundi kutoka nchi za nje hata mmoja alikuja kujenga. Kilimani na Michenzani tumejenga wenyewe. Kikwajuni umetusaidia Wajerumani. Leo tukiwaambia watu tutajenga wenyewe nyumba zetu, wanashangaa, wanaona ajabu, wengine wanataka kupambana yasiwe. Ndio maana mimi nimetangaza na serikali ishaamua tutaunda kampuni yetu wenyewe ya ujenzi.
Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema kufanikiwa kwa ujenzi huo unaoendeshwa na serikali ni kielelezo cha mapinduzi na umuhimu wa kujitegemea na kutimiza dhamira ya mwasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume ya kuandalia wananchi makazi bora.
Kujitegemea kulikuwa sahihi ni kwa kweli ni wenyewe, na sisi tumepita katika hatua hizo mbalimbali za kujitegemea wenyewe. Mtu ukienda kumwomba akakukutalia, mshukuru sana, usimbeze. Mshukuru kwa sababu anakupa uwe na hikma ya kufanya mwenyewe, sio rudi tena kwake. Na ndivyo tunavyofanya katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hiyo ndiyo maana kubwa na pana ya kujitegemea. Tunapoamua tunatenda, na Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mheshimiwa, dira ya 2020 inamalizika mwezi wa Juni mwaka huu.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Ndugu Hamis Musa amesema mradi huo utakuwa na huduma muhimu za uhakika za maji na umeme, kwani utakuwa na tangi la chini litakalohifadhi lita milioni 1 za maji na tangi la juu litakalohifadhi lita 200,000.
Kwa upande wa huduma za jamii, kila jengo litakuwa na maeneo ya biashara Ili kutoa fursa za kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa eneo hili na maeneo ya karibu. Kutakuwa pia na ujenzi wa barabara za ndani katika eneo lote la Kwahani kwa kiwango cha lami zenye urefu wa jumla ya mita 310 na upana wa mita 8.7. Kwa aina ya ujenzi wake wa majengo ya ghorofa, mji huu mpya una mahitaji maalum ya upatikanaji wa uhakika wa huduma za maji safi na salama na umeme. Mradi utajenga matangi mawili yenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya lita 1,200,000 za maji safi na salama. Kutakuwa na tangi la chini ya ardhi lenye uwezo wa kuhifadhi lita 1,000,000 za maji na jingine la juu litakalokuwa na uwezo wa kuhifadhi lita 200,000.
Nikiripoti kutoka katika viunga vya Kwahani, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.